Mtani huyu bwana.
Msalimie bwana ndugu yako.
Huyu mtani, mpira sio ugomvi, ingawa wao uwaga anajifanya ukifika uwanjani anajifanya mabouncer kina Tyson, ila mpira uwanjani. Kwa hiyo hawa mabwana siku ya Jumapili tunakwenda kumpigia lile pira la kutafuta pointi tatu na si ugomvi. Tunakwenda kusambaza upendo kwamba pira la upendo ndio hilo hapo, angalieni kidume kinavyoondoka na pointi tatu muhimu, na kwenda kumrudishia Mediali. Juzi nimemsikia anasema mpira tarehe ngapi? Tarehe 5. Anakuambia kuna wavulana na wanaume. Sasa sisi siku ya tarehe 5 kesho yani tunataka tukamrudishie jibu. Wavulana wako wapi na wanaume wako wapi?
Nyie ndio wavulana sasa. Nyie ndio wavulana, sawa?
Mpe.
Nyie ndio wavulana, sisi ni wanaume.
Sio mmekaa mbali sana, msogelee bwana.
Ndio wanakuambia nyie ndio wavulana, sawa? Sisi ni wanaume. Wanaume kwanza tunaga maneno mengi. Ndio maana nyie mkishinda mtaa mzima anajua kuwa Yanga kacheza. Lakini Simba akishinda anakuwa quiet kwanza, anaga mambo mengi, ana mbambamba. Ndio maana nakwambia kesho, Waarabu anakuambia bukla. Hadha grijali kulu hadha finei. Kama sio finei ni thalatha kulu halasi hamsa. Hadha grijali bukla. Sasa kesho nakwambia kesho mapema saa 6 nakuomba, yani nitakuwa karibu yako, nitafute, nakwambia kwenye Kiarabu, yani nakwambia Simba hatuna mambo mengi.
Mpe vitu. Kwenye Kiarabu hapo
Ndio maana kwa ukiingia pale kwenye benchi la ufundi kwanza unakuwa wako quiet kwanza. Kama anikikurumia ni goli za mwisho hamsa. Nashuka haluba thalatha kulu halas finei. Hamna cha wahai.
unasikia wa Robertinho.
Yaani hao watoto wa Mudi bwana, ukiwasikiliza sana unaweza usipeleke timu uwanjani, ila ukifika uwanjani unajipigia tu. Kwanza nataka nimpelekee salamu, kwanza nataka nimwambie kwamba mpira wa kesho nataka nimdhibitishie kwamba CAF hawajafanya umbambamba kuichagua Yanga kwenda kugombea tuzo za CAF. Hivi Yanga unajua sasa hivi inajadiliwa wapi sasa hivi? Yanga sasa hivi haijadiliwi Tanzania shehe. Sasa hivi inajadiliwa sasa hivi na chama cha CAF, inajadiliwa na chama cha mpira miguu CAF pamoja na FIFA. Rais wa FIFA mpaka sasa hivi anajadili Yanga, rais wa FIFA sasa hivi anamjadili Mayele, rais wa CAF na wa FIFA anamjadili sasa hivi Protector Djigui Diarra. Sasa hawa wakutu wa kuongea na mimi hapa wanakuambia tena nifunga mitano.
Sasa ndio nakwambia mimi, nimekwambia hizo na hizo nakuhurumia tu.
Anatokea wapi Jumapili mimi huyo?
Kwanza sisi hatuendi na mambo mengi. Ni kipensi, yani mnyama tuna mambo mengi. Si kuvaa viremba, si kuvaa nani blouse, hatuvai hizo. Unaona kwanza mnyama alivyotulia.
Bana, sawa sawa, ngoja ngoja tuende taratibu taratibu hapo kwenye tuzo za mwananchi ambavyo anaiwakilisha nchi. Umeziona nini? Klabu bora, Diarra na Mayele yuko mle ndani.
Hizo tuzo. Hayo ni maneno mzee. Mayele kwanza angekuwepo asingeondoka Yanga. Wamekosa mbinu za kumtengeneza, wamekosa mbinu za kumjenga. Hadi ameondoka.
Wapongeze sasa.
Ndapongeza vipi wakati hayupo?
Ndio si wenyewe kwenye historia ya nchi haijawahi kutokea klabu.
Historia iko wapi sasa mtu mwenyewe? Na kocha wao yule amna ameondoka. Ameona Yanga inavyoenda msimu huu. Amna RC.
Kocha yupo ameondoka.
Sio wa Yanga aliondoka.
Ah, yule nani?
Nabi wakasema Nabi Nabi. Nabi kwani Israeli yule?
Naona mtani kabana maswali.
Ewe, unajua huyu kizuri anashindwa hata kukipa. Unajua siku zote mnyonge mnyongeni haki yake mpe. Hebu angalia tangia ligi yetu ya Tanzania ianzishwe miaka miaka na miaka kede na kede, au nchi yetu tangia ipate uhuru, anitajie mwaka gani Tanzania ishawahi kuchaguliwa na chama cha mpira miguu CAF? Timu akaichagua akaenda kugombea tuzo za CAF. Anitajie mwaka gani mchezaji akatoka kwenye klabu husika akaenda kugombea tuzo za CAF. Lakini Yanga unaona mwaka huu imepeleka klabu, imepeleka mchezaji Fiston Kalala Mayele, imempeleka na Protector Djigui Diarra. Sasa anapokuja kunaambia kwamba eti anashindwa kuipongeza Yanga, Mayele yuko, unajua kitu kizuri hujiuza, kibaya hujitembeza. Na Nabi ameondoka kutokana na uwezo aliouonyesha hapa Yanga, na huyo Fiston Kalala Mayele amechukuliwa, ameonyesha ule uwezo mpaka anaondoka Fiston Kalala Mayele amerudi na kiatu cha dhahabu pale CAF. Sasa kwa nini Waarabu wasimtake? Na ndio maana naambia kizuri kinajiuza, kibovu chajitembeza. Kwa hiyo hawa wabovu wanajitembeza lakini hawaonekani.
Simba mna kiatu cha dhahabu. Pepe Osman Sakho alileta nini pale?
Unapozungumzia Sakho miaka iliyopita, tunazungumzia mambo ya jana.
Mayele naye aliondoka mwaka gani Simba?
Si juzi juzi tu hapa Mayele kaondoka sasa hivi.
Yanga. Juzi juzi. Sakho ameondoka msimu gani?
Aliko Mayele kaondoka hata mwaka hujaisha shehe. Huyo Sakho sasa hivi kuna miaka mitatu shehe.
Haujaisha. Miaka mitatu.
Tunakuja kuletea habari za zilipendwa.
Sikiliza.
Tunazungumzia mambo ya sasa hivi ya teknolojia au teknokujia.
Sikiliza. Ndio nakwambia.
Sasa hivi Putin unavyomjua wewe yupo pale anajadili Yanga pale ujue.
Sikiliza mzee.
Putin unavyomjua wewe, rais wa Marekani, Pentagon ya Marekani, Washington DC wanamjadili Fiston Kalala Mayele. Marais wote wa Ufaransa wanamjadili Dick Diala. Hawa mabwana, na ndio maana ukiangalia hata kesho wenyewe wenyeji wamekosa hata mtu mgeni mwalikwa, wamekwenda hata kwa mjumbe nyumba kumi amewagomea. Sasa walichokifanya kumchukua mchezaji, yani hivi ushawahi kuona dunia ya wapi, dunia ipi ambayo ushawahi kuona mchezaji huyo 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 mgeni mwalikwa? Niambie hiyo club gani hiyo?
Sikiliza wewe shida yako ujue ya wewe shida yako ujue mnaongea sana, sawa? Ndio maana ile juzi Simba anacheza na Al Ahly alileta ugeni mkubwa sana ambao nyinyi hamjawahi kupata ugeni. Sawa, hamjawahi kupata. Sasa nakwambia kesho sisi hatutaki maneno mengi wala hatutaki kuongea. Kesho mapema, sawa? Na kurumia sana goli 5 za mwisho 2. Kama sijakufunga hizo goli sawa, yani zile narudisha ile msimu wa nyuma yule.
Tano hao watakuwa wamelala.
Sawa, 2019 2018 ile msimu wa nyuma nakugonga goli 5 nazirudisha kesho. Kama sija mwisho goli 2 na ukinifunga nakupa 50,000 alafu na t-shirt nakwambia nipe t-shirt ya Yanga kesho ukinifunga.
Acha nicheke kwanza. Acha, unajua mpaka Jumatatu nilikuwa nimechungulia kwenye scoreboard. Zilikuwa zimenasa chuma tano. Muda alivyoona chuma tano wanaenda kupigwa Jumatano tarehe 5, akabidi aite kamati ya ukinyemba yote sasa. Nyenye mashahidi, kaita ile kamati ya wazee wote waliokuwepo Chamazi, waliokuwepo Mbekenyera, waliokuwepo Idifu, waliokuwepo wapi, amewaita, wametubwagia mvua wiki zima.
Tunahesabu masaa mzee.
Sasa ndio mwisho wa siku sasa wametubwagia mvua tangia Jumatatu wiki zima, wamepangusa pangusa, zimebaki chuma tatu. Yaani wamepangusa mbili, zimebaki tatu. Hizi tatu mpaka sasa hivi zimenasa shehe. Na ndio maana nimekwambia siku ya kesho nikiwa kama rais wote Tanzania, tuna kisasi kwenda kuwauliza chuma mbili za Kibu Denis mwenye jina jepesi kama Mgogo alinifungaje mechi ambayo iliyofanyika Mkwakwani Tanga pale kwenye fainali ya kombe la ufunguzi wa ligi, mpaka zimepigwa chuma mbili zimekataliwa, zimewekwa mfukoni.
Unamjua Kibu Denis? Unamjua Kibu Denis? Unamjua Kibu Denis?
Sasa kwenda kuwauliza siku ya kesho kwa nini si chuma zile zilikataliwa. Nimekwambia nikiwa kama rais wa Tanzania, Simbilisi kesho akitoka sare au akinifunga mimi mpira ule ukiisha ule, naomba kila wenye jezi wanidai 20,000 20.
She, usiongee maneno ukamaliza.
Naomba ndai 20,000 20.
Bakiza maneno ya kesho.
Nimesema mechi ya kesho hamna sare.
Simba tuongei sana.
Mechi ya kesho kumbukeni haina sare kwanza. Hilo la kwanza. Kwanza kesho, mechi ya kesho kwamba tunamdunda huyu, tunahakikisha wale wazee wale wenye kamati ya ukinyemba, tunahakikisha tukiwadunda pale Benjamin Mkapa anasambaratika moja baada ya mwingine. Sasa hivi wameungana hivi. Wazee wote sasa hivi wametoka Mbekenyera huko, wote wameungana pale. Sasa kesho tunamdunda na pira pira winome lile. Nimekwambia kesho kikinifunga mimi mtani, naomba waambie washabiki wenzao wote wale mnidai 20,000 20.
Naam, naam. Na imani wanakusikia vema. Na imani watakuangalia muda wote wanakusikia vema. Kwanza tunachoomba.
Na mimi nimekwambia tangia majuzi nikiwa kama rais wote Tanzania zilikuwa zimenasa tano. Muda alivyoziona zile tano zile wanaenda kufa, ikabidi aite kamati ya ukinyemba ile. Nyonye mashahidi. Wazee wamepangua goli la kwanza limetoka, la pili limetoka, zimebaki tatu. Mpaka sasa hivi niwathibitishie ndugu zangu, zimenasa goli tatu hizo zijachomoka mpaka sasa hivi. Mpaka tunakwenda kulala tena, mganga wao huyo alologa mvua kakosea masharti. Watoto mudi mpaka sasa hivi kuwauliza kwambia Yanga kafa juma mbili, ukiwauliza utasikia mvua. Hawakumbuki.